Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni furaha kuona jambo kama hili la kuungamanishwa vijana kama hawa. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yao iwe ni ndoa ya baraka, ndoa ya masikizano, ndoa ya maelewano, ndoa ambayo kwamba italeta matunda mazuri kwa jamii insha Allahu Taala. Mimi ningependa, ingawa kumpa wasia wakati kama hunu bwana harusi akili huwa iko mbali, lakini pia tutaweza kujihusia sisi wenyewe ambao kwamba kila alooa yatakiwa kila siku awe ni bwana harusi, na ikiwa wewe kila siku utakuwa si bwana harusi, hujaelewa ndoa. Ndoa yahitaji mume kumthamini mke bikulli maani, kwa kila maana ambayo kwamba yaitwa ni thamani, amthamini mkewe. Nakumbuka kuna baba mtoto wake alitaka kuoa, akamuita yule mtoto wake akamwambia, wamuona yule? Yuamuonesha mamake, akamwambia naam, namuona. Wazazi wake wako wapi? Akamwambia wako nyumbani. Kwa nini yuko hapa? Akasema kwa ajili ya wewe umemuoa, sasa yuaishi na wewe. Wazazi wake hawampendi? Asema wampenda sana. Wazazi wake wana ugomvi naye? Akasema la, hana ugomvi. Kwa nini asiishi na wazazi wake? Akasema ndio ndoa, akishakuolewa ataishi na mumewe. Akamwambia, mwanangu, jua yule ana kitu ambacho kwamba amekikosa katika maisha yake, ndiyo kitu alokizoea. Yule alipokuja ulimwenguni, kitu cha kwanza alopambana nacho ni familia yake, babake na mamake, lakini ameweza kufanya tadhhiya, kusacrifice kwa ajili yangu mimi. Leo yatakiwa mimi nielewe yule amekosa kitu gani, mimi naweza kuwa ni badali ya vile vitu alovikosa. Yule mpaka leo awapenda wazazi wake, wazazi wake mpaka leo wampenda yeye, lakini namna gani mimi nitakuwa ndio replacement ya kile kitu alokikosa? Kwa hiyo jua yule hakuwa hata wale wazazi kwamba ni maadui zake, wala hakuwa hata wale wazazi kwamba hawamthamini wala hawampendi, lakini ndio hikmatullah fil kaun, ndio hikma ya Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba anayeolewa lazima akose kitu ili apate kitu. Itakuwa ni makosa mwanangu ikiwa yule atakosa familia yake na kwako asipate lile la kumliwaza alokuwa akilipata kwa familia yake. Yule ilikuwa akiulizwa wapenda nini, alikiulizwa watamani nini, alikiulizwa wafurahika na nini, alikiulizwa kipi ambacho cha kuudhi. Leo itakuwa ni makosa mwanangu, uwe wewe humjali, una wengine unaowajali na yeye amewawata wanaomjali kwa ajili yako wewe. Hivi ndivyo walivyokuwa wazazi wakiwapa wasia watoto wao, lakini leo maal asafi shadid, wasia hauchukuliwi tena kwa wazazi, kwa marafiki. Bwana oa usiolewe. Vijana watakwambia bwana wewe oa usiolewe, lakini mimi nitakwambia hakuna aibu ya wewe kuolewa na mke wako, madamu ukiwa nyumbani yeye atakuita mume wangu na wewe utamuita mke wake. Waache watu wakwambialo, usikubali tu akakwambia wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Lakini maadamu atakuita namna hiyo, hakuna tatizo kuambiwa wewe umeolewa, ati kuacha maskani kwa ajili ya mke wako. Na nikuelezee kitu muhimu sana. Muislamu yoyote atakiwa kutimiza Uislamu wake, aangalie ni mambo gani atayafanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumridhisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu. Lazima mtu atafute namna gani atamridhisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hebu tuangalie, ni yeye alikuwa na hamu ya kuwaridhisha wake zake au ni wake zake walikuwa na hamu ya kumridhisha yeye? Muislamu yoyote ni lazima atafute jambo la hili, mimi nikilifanya mtume ataridhia, lazima ulifanye jambo kama hilo, kwa sababu ni muhimu wewe upate radhi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote anayesema kwamba si muhimu radhi ya mtume, huyo hajaelewa Uislamu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika suratu Tahrimi atuelezea, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini wewe waharamisha kitu Mwenyezi Mungu ashakuwekea ni halali hichi, lakini kwa nini ukawa tayari kukiharamisha? Kwa sababu gani? Kwa lengo gani? Kile kitu kilikuwa ni utungu, kile kitu kilikuwa ni kibaya, kile kitu kilikuwa kina harufu mbaya, kile kitu kilikuwa cha mdhuru. La, sababu na lengo kukiharamisha ni moja tu, tabtaghi mardhata azwajika. Subhanallah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua hichi si halali, lakini kwa wake zangu hawakipendi, wacha mimi nikiharamishe. Si kwa ajili nyingine, nataka niwaridhishe nana tu nyumbani. Kefu wewe huko tayari leo kuharamisha kiloharamishwa kwa ajili ya kumridhisha mkeo? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ilikuwa yatakiwa wake zake waharamishe kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Za Mtume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua umuhimu wa ndoa akawa yuko tayari cha halali akifanye haramu, lengo nana afurahi. Wewe leo ni mangapi yatakuwa ni ya haramu, lakini usiyaone ni haramu, potelea mbali na akasirike mwenye kukasirika, kwa sababu wataka kujifurahisha wewe, huna haja ya kumfurahisha nana. Hii ni aya tumeletewa sisi, tuangalie somo kama hili namna gani ni muhimu mume aangalie kila aina ya mbinu, kila aina ya namna ataweza kuwaridhisha wake zake kama ni wengi au mke wake kama ni mmoja. Leo ulikuwa una ada wewe, una dasturi ya mambo mengi kabla hujaoa, yatakubidi mambo kama haya uangalie, je, mke wako yamridhisha? Yakiwa hayamridhishi na umepewa nafasi katika sharia kufanya au kutofanya, ni muhimu uyawache mambo kama hayo kwa kutaka kumridhisha mkeo. Leo jamanini, majumba mingi tatizo, kila mume aona kwamba kumridhisha mkewe hatokuwa ni mume. Ikiwa lile jambo si la halali, ikiwa lile jambo ni la haramu, hapo hatufai, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini utaona pengine jambo lenyewe tafi, halina hata kima. Nini? Mimi siwezi kuangalia mpira nyumbani, nenda maskani. Si uketi mkeo angalia, pengine mkeo hata haja kukataza. We shukuru, aweza kukwambia bwana, ukitaka kuniridhisha mimi hebu usiangalie. Na pengine hata haja kwambia usiangalie, lakini angalia hapa hapa mume wangu. Mimi bwana nimeoa bwana, mimi sikuolewa. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuambia annikahu min sunnati, aliliharamisha ambalo ni halali kwa ajili ya kutaka kumridhisha mkewe. Wewe kwa nini usilikatae ambalo kwamba waruhusiwa kulikataa? Usilikatae ambalo kwamba si zuri kwako wewe kwa ajili ya kutaka kumridhisha mkeo? Tatizo litakuwa ni kwamba watanambia, kabla hajaolewa alikuwa akija, sasa umeona, kabla hajaoa alikuwa akija, sasa ameoa, hakuoa yule bwana. Siliwaambia bwana ule mume meolewa yeye, hawezi tena kwenda kokote, hawezi tena kufurukuta. La, yataka ufahamu, kila mume afahamu, atakiwa ataabad katika namna ya muamala wake yeye na mkewe. Tusione ndoa ni masala ya kwamba ni kupata vijana tu, la, bal ndoa ni masala ya kucreate nafasi mzuri sana kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bali angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika muamala asema khairukum khairukum li ahlihi, anayejua kwenda na familia yake nyumbani, mkewe na wanawe, huyu ndiye mbora. Na mimi husema siku zote, si kila alofaulu nje amefaulu ndani, lakini ni kila alofaulu ndani nyumbani, wallahi nje atafaulu. Tufahamu hapa Kiswahili, Kuna watu nje wakipita kila mahala husalimiwa, lakini nyumbani wameshikiwa pua. Huyu hajawa kwa Mwenyezi Mungu ni mbora. Mbora ni yule khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Na Mtume asema na mimi ndiye mbora zaidi, anayevutia zaidi kwa jamaa zake. Kwa sababu alikuwa akiingia nyumbani aithamini ile nyumba, nyumba aitambua na wenye nyumba wamtambua. Lakini wengi ya masikitiko yasikitisha, wao wana nafasi ya kuwa na wengine, hawana nafasi ya kuwa na familia yao. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, kuna watu ni maskini, ni mafukara, hawana hata chakula, lakini siku ya Kiyama watafufuliwa na Karun na Firaun na Haman. Subhanallah, masahaba wakashangaa, wana amali gani hawa? Wafanya matendo gani? Maskini jeuri, hana chochote. Wewe umeishi walideni mtuzi qardha, na kesho Kiyama ukafufuliwa na Karun alomiliki kila kitu, na Firaun alomiliki kila kitu, na Haman alomiliki kila kitu, na wewe hukumiliki hata kitu. Akaulizwa, ya Rasulullah, wana matatizo gani hawa? Wakasema, kanu yatajabbaruna ala ahli beiti, walikuwa ni majabari ndani ya nyumba, wakiingia nyumbani kilosimama hukaa, kilokaa hulala, kilolala hungia tena ya mvungu. Hana rahma, hana rahma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuja kwa nana Hafsa. Sayyidina Umar alikuwa kwa binti yake Hafsa. Hafsa ni ummahati almu'minin, akawa ako na wendani wake kina Ummu Salama, wale wengine wakaondoka, na walikuwa wamekaa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka Hafsa na yeye akaondoka. Sayyidina Umar akasema, tabban laki, hata wewe hunikimbia mimi, hao angalao mimi hunifita, hana wewe pia hunikimbia mimi. Akamwambia, kwa sababu huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mpole akikaa na sisi, hajui ukali, hajui, yani ana rahma sana. Wewe mtu akikuona sura zako ukali tu ukali tu, lazima tukukimbie. Lakini akamwambia, hamumwogopi Mtume, mwaniogopa mimi? Asema huyu haogopeshi, huyu haogopeshi. Ukimuona wamkimbilia. Kuna watu ukiwaona wawakimbilia, kuna na watu ukiwaona huwakimbia. Sijui Kiswahili umefahamu hapa. Kuna kitu cha kukimbilia na kuna kitu cha kukikimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikimbiliwa na familia yake, wengine hukimbiwa na familia yake. Yani wewe ukitaka kuwa umefaulu, jalia kila ukiwa nyumbani iwe ndio Idi, usijalie kutoka kwako ndio Idi, watu husherekea. Wallahi kuna watu wakiaga safari waambiwa wiki ngaa, hukupata zaidi ya hapo, mbona hukutukua wiki mbili? Haikuwezekana. Inshallah Mungu ajalie ukifika hoko wakutumie wiki zaidi. Kwa nini? Sababu waashikiwa pua ndani ya nyumba. Kwa nini tuishi namna hii? La mwisho, bwana harusi, itakidi kuwa hakuna tena mke, hakuna tena wake. Itakidi hakuna tena wake. Hapo ulipopata ndipopata, potea. Wajua sisi twaharibika kusema wakotela akifanya ujinga, lakini tukisema kwamba ni huyu huyu, kuna mambo hata hayawezi kustahamilika utayastahamili. Lakini pale unapotukua itikadi watele kumshinda yeye, akifanya ushenzi mimi twanga yeye talaka. Hii ndio inaotuharibu sisi vijana wa sasa. Lakini anayeolewa akijua kwamba hakuna tena mume, ni huyu tu, nikimkosa huyu mimi nitakaa ni mjane. Na wewe useme mimi ni hapa ndipopata potea, nikikosa huyu. Jamanini, si kuwa wazazi wetu walikuwa wamepata mahurlaini hawana matatizo, lakini walijua kwamba hakuna ndoa hanimuni maisha. Hanimuni itakuwa ni mwezi tu, baada ya mwezi kigongo kuruka. Lakini ndiyo ndoa. Leo atakasirika, kesho atafurahi, atakusahauzisha zile hasira. Wa ila ukitaka ndoa ya hanimuni throughout, urongo, hakuna ndoa hiyo, isubiri peponi. Ndoa ya hapa duniani ni lazima upate mitihani ili upate zile thawabu zilizoko katika kusubiri katika masala ya nini? Ya ndoa. Wa ila ingekuwa hakuna thawabu katika ndoa, ikiwa ni jari moya furaha tu kufuza moja kwa moja, la, hakungepatikana. Mimi nimpongeze babake bwana harusi kwa kumlea mtoto, na leo mtoto akaamua kuingia kwenye ndoa. Ni watoto wangapi leo waishi wazazi wao hata hawawazungumzii habari ya ndoa? Kadhalika nimpongeze mara mbili Baba wa bibi harusi kuweza kulea mtoto akawa atatamaniwa aolewe. Leo kuna watoto wasema mimi kiwa nikuozeshwa ule nikifungwa naye cheni takata. Lakini alhamdulillah ukawa na mtoto ikawa kuna watoto watamani waje wamuoe, shukuru alhamdulillah, ulimwengu umeharibika. Kwa hiyo baba wa bwana harusi twampongeza mara moja, baba wa bibi harusi twampongeza mara mbili. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ala jariyataini, mwenye kuwalea mabinti wawili mpaka akawaozesha, mimi na yeye peponi tutakuwa hivi. Sababu ni tabu. Huo ni ulimwengu ni zama za Mtume, hajaweza zama za sasa. Mtoto akwambia mimi sijafikiria kuolewa, kila ukimtajia mimi sijafikiria kuolewa, ni kweli hujafikiria au hujapata ule umtakaye? Manake siku hizi watu umekuwa huingia kama kuangalia menyu ya chakula, niolewe na upi leo, atachati na huyu, kesho achati na huyu, kesho kutwa achati na huyu, iwachagua tu. Na Waswahili kwambia mchagua nazi mwisho hupata mbata. Sijui mwazijua mbata. Mtatusamee watu wa Mombasa. Mbata yani ni ile ambayo kwamba haiwezekani tena kuifanya nazi. Mwenyezi Mungu aijalie hii ndoa iwe ni ndoa ya masikilizano, na sisi tulooa pia Mungu atupe masikilizano, na ambao hawajaoa inshallah Mwenyezi Mungu awaruzuku wake wema, na walioko majumbani hawajaolewa Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kusikilizana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na mwenye mmoja atakaye wawili Mungu ampe wa pili, atakaye watatu ampe watatu, atakaye wanne ampe wanne, wala takunil khamisa fatahlika, lakini usizengee watano, haifai. Ahsantum.